أشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء وإمام المتقين صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tupo tukiwa ni wenye kuendelea na kitabu chetu cha Matnu al-Kafafi, tukiwa kwenye mlango Tamyizu Tahiru minan najas au minan najisi, kuweza kuvijua vitu ambavyo ni visafi kutokamana na vile vitu ambavyo ni vichafu, yani vitu ambavyo ni tahiri visafi na vitu ambavyo ni najis. Katika mambo ambayo ameyataja au vitu ambavyo ni tahiri visafi, maitu ma la dama lahu, mzoga wa kitu chochote ambacho hakina damu, kitu chochote ambacho kimekufa lakini asili ni kitu ambacho hakina damu. Tukatoa mfano kama vile nzige, huyo ni tahiri, ni msafi. Panzi ni msafi. Lakini pia wal adami, na vile vile mwanadamu, maiti akifa mwanadamu anapokufa ni tahir, yani kile vile alivyo mwanadamu akifa ni msafi. Lakini vile vile wadhati baharin musjala, na vitu vya baharini, mzoga wote wa baharini mtu atakaopata samaki, nguva na nani, papa, kilichokufa ni tahiri, kile ni kisafi. Walhayyu walkhariju minhu, na mnyama aliye hai, mnyama ambaye ni aliye hai naye pia ni tahir. Walkhariju minhu, na chochote chenye kutoka kwenye huyo mnyama. Walkhariju minhu, na chochote chenye kutoka kwenye huyo mnyama aliyekuwa hai. Tukasema khilafun saghirun kwenye masala ya lu'abul kalbi, kunako ute wa mbwa kuna khilafu ni yasir. Je, ni tahir au ghairu tahirin? Lakini pia vile vile isipokuwa ghairu qaihin wa sadidin, isipokuwa usaha na sadidi na usaha. Kuna usaha wa damu na usaha ambao hauna damu, pia nako kumekuwa kuna shida kwamba hii haingii katika usafi. Usaha sio tahir, wenye damu na usiokuwa wenye damu. Wadamin, na vile vile damu ile damu yenyewe nayo ni tahir. Damu haingii katika hukumu ya tahirat, vilivyokuwa visafi. Lakini vile vile saudan wa qai'un, na vile vile vitu vyeusi vinavyotoka kwenye utumbo, na vile vile matapishi ambayo shabahu urratan, yaliyochanganyikana na manjano mpaka yakaleta harufu mbaya. Yote haya sio masafi. Akaendelea pia vile vile waati min qubulin, na vitu vinavyotoka kutoka sehemu ya mbele katika utupu wa mtu, sehemu ya mbele vinavyotoka vyote hivyo ni najis, sio tahir. Wa istin, na vile vile vinavyotoka sehemu ya nyuma sio tahir. Siwa zabalin wa baulin, isipokuwa tu kinyesi cha haja kubwa na kinyesi cha haja ndogo, ma uhilla, cha wanyama ambao ni halali kuliwa, wao hawaingii katika unajisi, bali vinyesi vyao ni tahiri, inaweza kuvitumia katika matumizi ya halali. Kisha pia vile vile akataja baadhi ya mambo katika mambo makruhati, kama vile makruhu kinyesi cha punda wa ila ghairi dhalik. Akaendelea pia akataja masaili mbalimbali mpaka akafika kusema baada ya vitu hivyo, kama vile akaja akataja sha'r, nywele, pamba sufi zile za aliyekuwa hai na mzoga wake. Sasa akaja akasema leo hii wa maitu ghairi ma madama wa ma masal minhu wa ma min jismi ghairihi infasal najisun kadukhin najisu lakinil mudir atharuhu alqawiyu fi alladhi dhahar lilqudwati alhattabi la mahdhu luqi wala samimu rihihi idha baqi rutubatu alfarji kabawli sahibihi wa ba'dhuhum tahiratun fi madhhabihi kathiru ma'i'i at-ta'ami yufsiduhu Najisun tahallala bihi wa jamidu. Wa maitu ghairi ma madha, ay wa maitu ghairi ma taqaddam, na mzoga wa vyote ambavyo mzoga wa kitu chochote, mzoga wa kitu chochote kinyume na vilivyotajwa huko nyuma, chochote ambacho kimekufa, chochote ambacho kimekufa, achilia mbali hivi ambavyo tumevitaja huko nyuma, vyote hivyo nini hukumu yake? Mzoga wa chochote kisichokuwa kilichotangulia, sio mzoga wa samaki, sio mzoga wa binadamu, sio mzoga wa aljarad wa nzige, ghairi ma madha, usiokuwa vilivyotangulia huko nyuma. Nini sasa hukumu yake? Ni najisi au sio najisi? Jawabu litakuja kwa sababu ni mubtada, inahitaji habari yake. Wama masala minhu, na vyote vyenye kutoka kutoka kwake kwenye huo mzoga, chochote chenye kutoka, iwe ni machozi, iwe ni jasho, au iwe ni luabu, ni ute, au mukhatin, au makohozi wa ghairi dhalik, na vile vyote vyenye kutoka kutoka kwake kwenye huo mzoga. Wama min jismi ghairihi infasal, wama min jismi ghairihi infasal, na vile vyote ambavyo ni katika min jismin, katika kiwiliwili cha aliye hai, na chochote katika viungo vya aliye hai, infasal, vilivyojitenga, kinyume na hao na kinyume na vilivyotamkwa huko nyuma. Achilia mbali hao nzige, samaki, achilia mbali hao na vile ambavyo viungo vimetengana na mwili wake, achilia mbali vilivyotamka vilivyotangulia huko nyuma, nao hukumu yake nini? Kwa hiyo kataja vitu vitatu hapo. Kitu cha kwanza, mzoga wa kitu chochote usiokuwa vilivyotangulia huko nyuma, vinavyotoka kwenye huo mzoga vyovyote vile, iwe ni mate, iwe ni makohozi, iwe ni jasho. Tatu, kiungo ambacho kimejitenga pembeni, sio kiungo cha binadamu, sio kiungo cha samaki, sio kiungo cha mdudu, sio kiungo chochote, kiungo cha kingine chochote ambacho kisichokuwa hicho, hukumu yake nini? Anasema najisun, ni najisi. Mzoga wote usiokuwa uliotangulia ni najisi, na vinavyopatikana kwenye huo mzoga, jasho lake, mukhati yake, luabu yake, najis. Kiungo ambacho kitakuwa kimejitenga na mwili huo, ukawa umejitenga umekaa pembeni, najisun. Yote hivyo ni najis, vyote hivyo ni najis. Baada ya kumaliza hapo, na kwa kuwa tunafanya ikhtisari ya baadhi ya mambo, hatuna haja ya kurefusha sana kwa sababu safari ni ndefu, lakini anasema ya kwamba vyote hivi hukumu yake ni najis. Thumma, kisha akatoa mfano akasema kadukhu najis, kadukhu an-najis. Ad-dukhu ni kifupi cha dukhan, ni kifupi cha ad-dukhan, ni kifupi cha moshi. Bimaana mzoga unatoa moshi, mzoga ambao ni najis, moshi uliopatikana kwenye najisi, anasema wama maswala minhu, na kile kinachopatikana au kinachotoka, kinachobubujika, kinachomiminika kutoka kwenye najisi, nacho pia ni najisi. Kwa hiyo moshi huu nao unaotoka kwenye mnyama au mzoga ambaye kafa, ambaye ni najisi, moshi huo nao utakuwa najisi. Thumma, kisha akasema lakini almudhirru atharuhu alqawi, lakini ule moshi ambao almudhir, wenye kuleta madhara na athari yake ikawa ni kubwa. Fi alladhi dhahara lilqudwati alhattabi, na hili ndilo ambalo limedhihiri lilqudwati ay lilimami alhattabi, alimamu alhattabi, yeye ndiyo imemdhihirikia. Anasema moshi ambao utatoka kwa mnyama au utatoka kwenye mzoga, moshi ule ukawa una athari kubwa ya kudhuru mwili wa binadamu, kudhuru chochote kile. Moshi huo al-Imamu al-Hattabi Anasema moshi huo ndio utakaokuwa ni najisi. Bimaana, kwa maana nyingine, usiokuwa najisi, usiokuwa na madhara kwake yeye anaona sio najisi. Na hapa kuna kadhia ambayo imetajwa ya kwamba al-Imamu al-Yaqubi hajaiunganisha kwenye madhehebu ya Malikia, hajaiunganisha kwa sababu hichi kipengele hichi ni lazima watajwe na ramad, ramadu mayiti, majivu ya mzoga ambao ni najisi, majivu yake yale. Sasa hajataja hapa, akatamka tu dukh, akatamka pia dukhan, ametamka dukhani peke yake, moshi. Kwa hiyo anasema wa maitu ghairi ma madha wa ma masal minhu wa ma min jismi ghairihim fasal najisun. Najisun ndio khabari sasa ya maitun. Kadukh najis, kadukh an-najis, lakin al-mudir atharuhu al-qawiy fi alladhi dhahar. Dukhani ya kitu, moshi uliotokamana na kitu najisi, na wenyewe moshi huo utakuwa najisi. Ukaingia kwenye nguo yako, kimeingia kitu najisi. Ukaingia kwenye samimu qalbik, harufu yake ikaingia kwenye moyo wako, ndani yako ishaingia kitu najisi. Na hii kauli ninasema Imam al-Hattabi kwamba moshi ule ambao utakaokuwa na madhara, athari yake ina madhara, lakini pia madhara yake yakawa ni makubwa. Fi alladhi dhahara lilqudwati al-Hattabi, kwa kile ambacho kimemdhihirikia al-qudwa. Al-qudwa maana yake ni al-Imam al-Hattabi. Hattabi jina lake ni Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman ar-Ru'aini. Al-Hattabi ndiye anaitwa Muhammad ibn Muhammad ibn Abdurrahman ar-Ru'aini al-Maghribi al-Makki maulidan. Amezaliwa Makka lakini aliishi sana magharibi, miji ya magharibi huko, kwa maana Magharibu al-Arabi. Na ndio Ar-Ru'aini huyo maarufu Ar-Ru'aini ambaye ametunga kitabu cha Al-Kawakibu Ad-Durriya. Anasema fi alladhi dhahara lilqudwati al-Hattabi la mahdhu al-luqi wala samimu rihihi idha baqi, sio ule moshi ambao la mahdhu al-luqi, sio ule peke yake tu umekutana nao, yani usiokuwa moshi ambao umekutana nao barabarani tu unavuka, achana huo moshi wa namna hiyo. Wala samimu rihihi idha baqi, wala sio ule moshi ambao samimu rihihi, harufu yake ile ya ndani, idha baqi, pindi inapobakia ndani ya mdomo. Achana huo moshi wa namna hiyo, siuzungumzii moshi namna hiyo, huo haudhuru. La mahdhu luqi, sio ule moshi kukutana nao tu barabarani, majani yanachomwa, sijui kinachomwa kinaunguzwa, achana huo moshi. Wala samimu rihihi idha baqi, wala moshi ambao samimu rihihi, harufu yake ile ya ndani kabisa, idha baqiya, inapobakia ndani ya mwili, ndani ya mdomo, ndani ya nini, sio moshi wa namna hiyo tunaozungumza. Tunaozungumza ni moshi wa kitu najis kilichochomwa au kimeungua au kimefanywaje, na moshi ule ukawa unadhuru athari yake kwa kiasi kikubwa. Al-Imam Al-Hattabi anasema huo ndio moshi ambao ni najis. Masala yakaishia hivyo. Akaja masala mengine akasema rutubatul farji kabauli sahibihi wa ba'dhum tahiratun fi madhhabi. Masala hapa ni utepe. Rutuba ni kule majimaji yanayopatikana kwenye utupu ambayo sio madhi wala sio wadi wala chochote, majimaji ambayo yanakuwa katika farji, umajimaji utepetepe unaopatikana kwenye tupu, anasema hukumu yake ni kabauli sahibi, ni kama vile mkojo wa mtu wake, yani kama vile mkojo wa farji, kama vile mkojo unaopatikana kwenye utupu, hukumu ya mkojo ni najisi. Kwenye ule utepe na umajimaji unaopatikana sehemu ya utupu, hukumu yake ni kama mkojo tu, nao ni najisi vile vile. Rutubatul farji kabauli sahibi, utepe umajimaji unaopatikana kwenye utupu, hukumu yake ni kama vile mkojo wa sahibul bauli. Wa ba'dhum tahiratun fi madhhabihi, na baadhi yao wakasema ni tahira, ni masafi, fi madhhabihi, katika madhehebu yake. Unaona baadhi yao kwamba haya hii rutuba hii, huu utepe utepe huu ni tahiratun fi madhhabi, kama vile alivyotaja Ad-Dasuqi, yeye alisema ya kwamba Qila bi taharati rutubati farji al-adami, kwamba pamesemekanwa kwamba ule utepe utepe na umaji umaji unaopatikana kwenye utupu wa mwanadamu, kasema ni tahara, ni tahira, kama fi Dasuqi, kama ilivyotajwa kwenye kitabu cha Ad-Dasuqi. Lakini pia khilafu saghiri ikawepo kwenye bullatu farji almar'a, utepe unaopatikana kwenye utupu wa mwanamke, khilafu ipo hiyo, ni khilafu. Akamaliza akasema wa ba'dhum tahiratun fi madhhab. Kwa hiyo anasema rutuba, utepe unaopatikana kwenye utupu wote huo, rutubatu alfarji kabauli sahibi, ni kama vile mkojo wa mtu mwenye huo mkojo. Wa ba'dhum tahiratun fi madhhabi, na baadhi wanasema rutuba hiyo ni tahira kama madhehebu yake yanavyomtaka. Masala ya mwisho ya leo kwenye kitabu hichi au kwenye beti hii ya leo, anasema kathiru ma'i ta'ami yufsidu najisun tahallala bihi wa jamidu. Hapa anasema ya kwamba chombo, sehemu, nguo vikachanganyikana baina ya najisi na tahara. Yani yakawepo, tuchukulie mfano maji, maji ambayo yana masafi na kuna maji ambayo nini ya najisi. Nini hukumu ya maji namna hii? Unachokizungumza hapa, hii beti hii inazungumza hivyo sasa. Yani tuna maji kwenye ndoo, humo ndani yake kuna mkojo tu wa kutosha, na humo pia kuna maji ya kutosha masafi. Haya maji haya yana hukumu gani? Asema kathiru ma'i ta'ami yufsiduhu najisun. Yani ma'i ni kile kimiminika chochote kile. Ma'i ni kimiminika, kimiminika kingi kitakachomiminwa kwenye chakula, na kimiminika hicho kikawa ni kina najis, yufsidu, kinaharibu kila chakula. Kathiru ma'i ta'ami yufsiduhu najisun, najisi nyingi yakimiminika ikiingia kwenye chakula, yufsidu, inakiharibu chakula. Maana yake nini? Najisi ikiwa nyingi kwenye maji, najisi ikiwa nyingi kwenye chakula, maana yake chakula kile kimefanyaje? Kimeharibika, hakina tena utahara, kichafu, kishakuwa najisi nacho. Tahallala bihi, hiyo najisi itakayokuwa tahallala bihi, ay dakhala bihi, imeingia ndani, au dakhala fihi, imeingia kwenye kile chakula, bila shaka chakula kile kitakuwa kimeharibiwa. Kwa hiyo mchanganyiko baina ya tahara na najisi kwenye chakula, chakula hichi kimechanganyikana na najisi na kimechanganyikana na tahara na kile vitu visafi, vile vitu ambavyo ni najisi vikiwa ni vingi vimeiharibu. Lakini kasema hapa vitu gani? Mai'i, vitu ambavyo ni vya kumiminika, vimiminika. Mai'i, vitu vyenye kumiminika ambavyo ni najisi, vikimiminika kwenye chakula vinaharibu, muda wa kuwa venyewe ni najisi, vinaharibu kile chakula. Pia akasema wajamiduhu, wajamiduhu, na vikavu vyake, yani na vitu ambavyo ni vikavu vikiingia kwenye chakula, vitu hivyo ni vikavu alafu ni najisi, vikiingia kwenye chakula pakachanganyikana kwa pamoja, navyo pia vimeharibu kile chakula. Ukisoma hii beti utagundua kitu kidogo sana ambacho ni katika kanuni za Kimalikia. Beti hii inataja vitu vingi, yani kitu kilichochanganyikana, ile najisi ikiwa nyingi, iwe ni mai'in au jamidu, iwe ni kitu ambacho cha kumiminika kama ni mkojo, kama ni au jamidun, au ni kitu kikavu, lakini kasema kathirun, sharti viwe nini? Vingi. Kinyume chake maana yake kikiwa ni kidogo, ikiwa ni ndogo ambayo haitoyabadilisha yale maji, haitobadilisha ladha ya chakula wala harufu ya chakula. Indana fil madhhabi, Tunafanyia kazi kanuni ya Kimalikia inayosema muraatul khilaf. Muraatu al-khilaf, yale maji kama au chakula kikiwa hakuna mbadali wake, hatuna maji masafi, tunayatumia yale maji. Chakula kile tutakila muda wa kuwa hatuna mbadali, muda wa kuwa hatuna mbadali. Kwa maana tutatumia yale maji, tutatawadhia, tutaogea janaba, tutafanyaje, tutaoshea magari yetu, tutaoshea chochote kile, muda wa kuwa hatuna mbadali. Hii ni muraatul khilaf, na hii ni kwa sababu ya kanuni ya madhehebu ya Kishafii. Kwa hiyo hapa itafanyiwa kanuni ya muraatul khilaf. Kwa kuchunga khilafu tutayafanyia kazi, lakini kama yatakuwepo maji mengine masafi na chakula kingine kizuri, tutaacha kile, tutatumia ile maji masafi. Tutaacha chakula kile, tutatumia chakula ambacho ni kisafi. Kwa hiyo mchanganyiko baina ya najisi na tahara kikiwa kingi, najisi ikiwa nyingi, inaharibu yale maji. Na kikiwa kile ambacho kimedumbukia kikawa ni mai'in au jamidin, kitu cha kumiminika au kitu kikavu, vyovyote itakavyokuwa, kikiingia kwenye maji au chakula kinayaharibu. Ama kadhia inabaki kwenye kile ambacho ni nini? Kichache. Vitakavyoingia vichache vidogo sana, vikaingia kwenye chakula, kitu najisi ndogo ikaingia, tahallala bihi, au najisi ndogo ikaingia kwenye chakula au kwenye maji. Hapo sasa inabakia masala kwamba sasa kama haya maji hatuna mengine tunayatumia, kwa sababu najisi iliyoingia nini? Ni ndogo. Chakula hichi najisi yake imeingia ni ndogo, tutakula kile chakula. Kama ni sehemu najisi tutaitoa, tutaweka pembeni, tutatumia kile chakula. Lakini kama tuna chakula kingine na imeingia najisi pale, hatutotumia kile chakula, itakuwa ni makuruhu kukitumia. Kwa kathiru ma'i ta'ami yufsiduhu najisun tahallala bihi wa jamiduhu. Kathiru ma'i, vingi katika vimiminika vinapoingia at-ta'ami kwenye chakula, yufsiduhu, vinaviharibu, najisun, vitakavyokuwa vitu hivyo wenyewe ni najisi, tahallala bihi, vikawa vimeingia kwenye kile chakula, wajamiduhu, na vikavu vyake vile ambavyo ni vikavu vikaingia kwenye chakula hali ya kuwa vyenyewe ni najisi, yufsiduhu, vinaharibu kile chakula. Allahu tabaraka wa taala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.